Mwezi mmoja hadi miaka 18. Kwa hiyo chini ya hapo, hata kama amefeli mtihani, tukiamua kufuata sheria au sheria ikifuatwa, uko kwenye kosa. Kwa hiyo hawa watoto tuwalee vizuri, wafike muda wao, waolewe kwa amani. Kingine ni kuhusu nidhamu kwa ujumla. Nyie wanafunzi mnaoachwa, wenzenu tumewaona hapa walianza 70 na kitu, wamemaliza watu 69. Maana yake wamekutana changamoto nyingi. Kupitia hawa waliomaliza mjifunze, hasa watoto wa kike. Japo kuna sasa hivi kuna tatizo la watoto kutoroka kwenda kwenye mkonge. Wanatoroka wanaenda Manyara. Sasa mtoto anafika darasa la 6 anatoroka kwenda Manyara au kwenda sehemu nyingine. Mnawaumiza wazazi. Mzazi hawezi kukwambia toroka wewe. Hayo ni mawazo ya vikundi. Kwa hiyo tuepuke vikundi vibaya. Umesikia watoto mnaobaki na wale wengine? Hakuna kwenye maisha, hakuna shortcut, hakuna kwamba nitatajirika mapema. Kuna mwanafunzi mmoja nilimuuliza mle, wewe kwa nini umekataa shule? Asema mwalimu, nitachelewa kutajirika. Nikamwambia ina maana wote hawa ambao hatuna hela hatuna akili? Asema nitachelewa kwa sababu naweza nikawa mfugaji, nikalima na vitu vingine. Lakini hebu tusome kwanza. Haya mambo mengine yapo. Swala jingine ni swala la matatizo tulionayo hapa shuleni. Japo wamesema wanafunzi walicheka hapa wazazi. Iko hivi, tusidanganyane. Sisi na mimi na wanafunzi 1303, na hawa 1303 wana vyoo, matundu ya vyoo 6. Ukigawa pale unakuta kila tundu lina wanafunzi 200 na ushehe. Sasa 200 na tundu moja, hata kwenye mafamilia yetu kitu ambacho hakiwezekani. Na sisi tumeshaanza kujenga, na anajua mheshimiwa diwani pamoja na hiyo. Kwa hiyo mkakati ambao tulionao ni kujenga matundu haya, lakini hali halisi iko vile. Kwa hiyo hata tukiwa kwenye vikao vyetu kule tuliongelee swala la upungufu wa vyoo na madarasa. Kuna madarasa mpaka yana wanafunzi 200, 150. Kwa hiyo swala kama hili lazima mlijue, jamii ambayo ipo inatuzunguka, tunaweza kupata wadau na watu wengine. Kingine ni swala la kuna swala kubwa hapa shuleni ni swala la upungufu wa walimu. Walimu tunatakiwa tuwe walimu 38, lakini tuko walimu 10, tuko 11, mmoja yuko masomoni. Kwa hiyo ndio maana tunaomba jamii, ukionana na mwanafunzi yuko kule amechelewa, yuko kule kwenye mitoni na sehemu nyingine, tunaomba utusaidie wewe kama mzazi, kwa sababu sisi wenyewe tuko wachache, tunatumia namna yoyote, lakini kuna mwanafunzi mwingine anabaki kule. Kwa hiyo swala kama hilo tunaomba jamii itusaidie, hasa swala la watoto wanaokomea njiani. Wanaokomea njiani. Sisi hatuwezi kuwa tunaendesha basikeli kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kuona nani amefika na nani hajafika. Nyie wazazi, sisi kwa pamoja tukishirikiana mambo yanaweza yakaenda vizuri. Kingine napenda niwashukuru wote, wazazi, wanafunzi, viongozi wa serikali ya kijiji kwa kufika na kushiriki na sisi pia. Asanteni kwa kunisikiliza.